Bane njonyere ndalisiokho mwana khurura mwezi wa 10 mokhwola saa ino njonyere khonywekho mugorogoro ano kutinyile ne 150 nambi inyene buwe. Sasa khonywa bukulwe nomba munderere ninjile khumulisa yenyene mba lichobusia mugorogoro mulala mamala. Buwe. Isha. Chakula imeisha, nimemulisha kwa tangu mwezi wa 10 mpaka saa hii nimemaliza. Saa hii sasa munisaidie, nitamlisha aje kama ako hapa? Sina chakula kwa nyumba, imeisha. Hata yangu mwenyewe kukula imeisha. Sasa saa hii nisaidiweko hapo, mchukue nibaki nikilala vyenye nalala njaa, ama munisaidie vyenye atatoka hapo. Juu chakula imeisha kwangu. Gorogoro saa hii 150 hapa kwetu. Na yeye anakula gorogoro moja peke yake anamaliza. Mnajua tu hali ya mtu kama huyu. Si mnaona ako na afya, nimemulisha, anakunywa, anakula lunch, kila kitu. Anaoga. Si mchafu. Sasa penye nimefika hapa.
Mambo na security.
Oluchinga na batangi. Oluchinga batangi.
Security. Security tu. Security ya midomo. Anasikia. Oh, no, kumbe ni mimi. Ah. Hivi ndio mtu anakula. Hapo.
Wobole nani?
Taenda tu mkasa. Kile nilikuwa hapa. Sijui kama ni kweli. Sema kwa sababu gani baba. Ya? Hapo mimi sijajua. Na kwanza ulikuja na nani kwanza? Ulikujanga na hivyo. Na ndio bana shai kukula.
Ise bananganga Alexander nomba Ruben Asitwa Okonda, omwibuli we Ebusiekwe sub-location, Enyahera Village. Kholanga biashara duka moja ano. Ndabukha inyanga ndala ninyola mwana omubukha wikhaye siobaya, ne ninga ndamwenga nikanyolekhana omwana ofwananga owa alwala akili. Ne nimbukula cha kama mbu nomwana wa machi karelele ifula ninga kwicherere emichelela khala aulukha alachia. Khuwonga nakona, khuwonga nakona. Ne mukhaye wanje mala akholakho biashara ya mbu byokhusamba chisuche, mana nanjila mu kioski ye mwalimu, mana nayandamo momwakonanga. Makhuwa kosi pe, syakhulia, khwesaba, khufwala, sikulika ninaye chenda mala nimbukula singa mwana wanje. Chila yecha yasi ndakhamutabiye mba mufukuse tawe. Namubukula singa mwana wanje, ma yekhalanga ya, tema khuyirakho kata munyumba akone munyumba, narula munyumba akone esio. Kata ifula yiche mubole rula mukari mu, asula akone esio. Kakile nimbukula byangu niripa esindu isi, esibanda isi, ili siakhesile khumukwakho. Ndiende changamoto chambirakho khulwa omwana mwene uyu, ndamala nimenga nindola hapana. Jirani yamala nabukula buyangu, naana ripoti khuwolusoma, khandi naana ripoti khu area assistant chief. Mang'ana kenako kosi pe, baumakho abukula buyangu nicha khumuwoja, nomba amureberesiekho tawe. Ndaikhaye nga kwaola mwesi wa khataru, khulondokhana nende bwe barabara yabe niye nuyanga, nimbukula buyangu bwanje ninja mupolice, khwana ripoti mupolice, ili mbekho nende OB number, alichili arulao, ndakhabola aleke, ndane ripoti. Ndacha nimbana ripoti mupolice, OCS niyawoja, nimwibala kama kafwana, niyambolela nayeche okhulola, namala aruma abandu babe okhucha khumukhulola. Mpaka nesa ino, OCS asili khwichakho, askari asili khwichakho, assistant chief nomba area village elder asili khwichakho tawe. So, ng'ang'ana cha ninaye, ndambukula singana khuba mwana wanje, syakhulia khulicha ninaye, ningona injala khukona ninaye, ninywa musana khunywecha ninaye. Ma wamenya cha sachakho, narula alia, nakhucha mucho, akalukhe. Iyo ndiyo ekasi yakholanga alia. Ne challenge ndi khongo, obwali mbu, nomureba likhuwa, abolanga sijui. Nomureba wenyu ni yena, sijui. Wenyu ni we, papa walangwa wina, sijui. Mulicha mumpakha, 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 no last abolanga mbu atamukakho, mama wanje alangwanga Grace. Khandi namenya, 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 khandi nabolelekho wundi, wabwe ni Sirungai. Sikulu silio Sirungai, mara Sirungai.
Khana amenye namenye namenye ane atamukakho che likhuwa lilala lilala. Ne nomureba inamba yesimu, bulwaye bwo bwaikhala khwakili. Nomureba inamba yesimu nga chakanga 07 43, nga ya 43 ne iye sindu sicha mbuo. Mama khuramba mbu yarula ena. Khetse ndekombanga bwandi mbu nyole bwa mwana anyokhurula ano alichi. Likhwata likhamnyola limunyolelekho kata wabwe nomba bandu babwe banyala khunyolekha beche bamubukule nomulembe. Sikila sibala syabe sitinyu, bana bachendanga khusyoba yikhu, inyanga omundu anyala khucha nafinyila imu nikaba mbu ilikuwa. Khe ndakhekomba khonyole bwo bukhonyi bwanyala khurula ano anyole bwanyala khunyolekha wabwe. Orio muno.
Amera kanje ni Joshua Kinde Etole, imenya Vihiga, Emukhaya sub county, West Bunyore, Ebusiekwe. Amang'ana kakhabolwa kano kosi pe, sendecha nishuhudia ifula nekwicha inyinji sana butukhu bwosi asubuhi. Ninyola omwana musiani uno aliya ali mufula anyakhana kabisa. Ndamala nireba abasianje bamenya naye, mwabolelakho serikali? Bambola babolelakho Liguru, babolelakho assistant chief, ndamala nibabolela khandi mche mule OCS amwene report iyi. Becha bamanya OB number bakhupile ku OCS report. Khamatukhu kachilile okhuchia ninjilile okhureberesiakho mbolwa khubakho omundu wecha tawe. Nibareba kata sub county waichakho bambola sili khwicha tawe, ne ACC bambola sili khwicha tawe. Khembukanga serikali ya efwe ya Kenya ino khunya khwakilishwe mbwena, sikila bandu benya bakhonywa nende serikali balekhwa banyakhanakho busindu na nobutinyu sana khulwa binadamu khwebulwa omundu omenyanga okhumenya khubusindu ne sekhulinde serikali. Kata juzi ndauli abolanga balinde program ya housing project sebenyanga bakhonya bana se bano baebwe chinyumba babe bamenyamo, lakini balekhwa khu mbibanda bya bandu batekheramo chisuche banyakhanamo. So ise ndakhaba nirebanga serikali amba muli yosi mjitokeze kwa haraka, mkuje muangalie hii maneno, huyu jamaa asaidiwe, apelekwe kwao, apate kutana wazazi wao na jamii yao.
Mimi naitwa Ruben Okonda, nikuwa mzaliwa wa hapa. Mimi hapa inaitwa Ebusiekwe sublocation, Enyahera Village, mtaa ndogo inaitwa Ipali location. Iko katika sub county ya Emuhaya, Vihiga County. Mimi mwenyewe hapa ni duka moja shopping center na ni mfanyabiashara hapa duka moja. Iko siku moja niliamuka mwezi wa 10 tarehe 12, niamka asubuhi kufungua duka nikapata kijana amekaa hapa nje. Nikamwangalia nikaona ni kama mgonjwa wa kiakili. Nikaona tu huyu ni mpita njia, anapumzika ataenda. Kumbe hapa ndio alikuwa ameamua kukaa. Alipokuja mimi nikaanza biashara yangu, jirani akafungua, tukaanza tu biashara yetu, kaendelea tu hivyo hivyo tu. Ilipofika jioni nakuanga na kibanda hapa. Mama ambaye ni bibi yangu nafanyanga hapa, nachomeanga hapo samaki. Kijana akaamua kukaa kwa hiyo kibanda. Mambo yake yote kulala kwake ni hapo. Hata ukimpea chakula anabeba anakuja kukulia hapo. Tumekaa naye tangu hiyo mwezi wa 10. Jirani akachuka katoka akaenda kuambia village elder ya kwamba tuko na kijana hapa na hatumjui na amekwama hapa. Jirani tena akatoka akaenda kutafuta assistant chief, akamwambia. Assistant chief akapata report. Ajabu ni kwamba kwa hiyo watu wote hakuna mwenye alikuja muangali yako ajue ni nani. Mimi mwenyewe nikatoka, ilikuwa hii mwezi wa 3, kama nimeona nilipoangalia mambo ya barabara usiku, hii ni barabara, vijana wanatembea vibaya. Nikaenda kwa polisi, nikapeana report, nikampata OCS, kanikalisa chini, kanioji, nikamwambia, nikapeana report ya kwamba niko na kijana, nikamwelezea hapa na akanipea OB number, akaniambia anything ikitokea nimjulize. So huyu kijana feeding yote chakula ni hapa kwangu, iwe ni asubuhi, iwe ni lunch, manguo hata kuoga, niliamua kuchukua yeye kama mtoto wangu, sababu mimi ni mzazi. Na nilipomwangalia nikaona si mtoto mwenye ametoka hapa karibu, ni mtoto wa mbali. Na nikamjua kama mtoto wangu, nikasema ya mbele ama ya Mungu ni mengi, na nikaanza kumlinda. Hata ukimwangalia saa hii amenyoa nywele, ameoga, kila kitu iko sawa kwake, kukula anakula. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba ile changamoto napita hapa, hata nikilala hapa usiku Mimi huwa nalala kwa hii duka. Mimi nikilala hapa usiku silalangi, nalalanga kama macho yangu yote yuko nje, sababu huku nje hapa ni kwa barabara. Na vijana ama watu huku nje wanakuanga wanyama. Sasa niko na wasiwasi ya kwamba mtu anatokea huko na afinye mtoto wenyewe hapa na kufia hapa na niwekewe maneno. Sasa nilikuwa naomba ya kwamba kama nitapata usaidizi, kama watu wako wanapatikana, hii mambo iende kwa mtandao, iende hata kwa redio ama kwa TV, angalau watu wako wapatikane, akuje achukuliwe hapa akiwa mzima. Na changamoto zenye siko sana ni hiyo tu mambo ya security, lakini kukula si mtu wa kusumbua, si mtu wa kuchapa watu, si mtu wa kwenda wapi. Hapo tu ni kukaa, kazi yake ni kwenda choo na kurudi, kwenda kukojoa na kurudi, hivyo tu. Na niko na watoto na niko na mke. Asante. Changamoto ama shida yenye niko nayo kwa huyu kijana, angelikuwa mtu mwenye anajielewa ama unamuuliza kitu na anasema, hata tungekuwa tumepata kwao, tungekuwa tumesafirisha. Changamoto yenye niko nayo kwake, ukianza kumuongelesha, anapoanza kutamka kitu, hata akaange sekunde moja, akianza tu kama namba ya simu anasemanga tu 07 43, akisemanga tu 3, hiyo kitu imefunika. Sasa changamoto ni kutojielewa, hajielewi, na ukimuongeza hata ajibu vile anatakana. Yeye mambo yake ni sijui sijui, lakini akitaja majina ya kwao anatajanga, anasema saa zingine mimi ni mtoto wa Gerezi, ndugu yake ni mdogo, anasemanga anaitwa Elvis, alafu alikuwa anasoma katika shule karibu inaitwa Surungai, alafu anasema ile police station iko karibu na kwao inaitwa St Paul. Sasa tujui St Paul ni station police ama ni shule. Sasa hiyo ndio changamoto niko nazo, na yote kwa yote naomba tu nipate usaidizi vile anatoka hapa arudi kwao. Asante.
Sawa, mimi kwa majina naitwa Charles Ambuka Mrefu. Mimi mzaliwa wa Buyangu Junction hapa, ninafanyia kazi duka moja. Mimi kuna wakati fulani nilikuja asubuhi kufungua kazi, nikapata kuna kijana fulani akili yake si timamu, alikuwa amelala hapa penye anapigia samaki jikoni hapa hapa duka moja penye nafanyia kazi. Sasa tulichukua jukumu la kumhoji, lakini huyu kijana tulipokuwa na mhoji, kuna mambo fulani anajibu, lakini mengine hawezi kujibu sababu ya ukosefu wa akili timamu ako nao. Kwa hivyo huyu kijana ametupea changamoto nyingi sana tangu akuje mpaka saa hii. Tumewahi kutafuta mahali penye alikuwa anatoka, lakini mpaka dakika hii hajapatikana. Kwa hivyo tungeomba serikali itusaidie sana, sababu ni kijana ambaye kwamba bado ni kijana anayebalehe na bado umri wake bado mdogo. Tunaomba serikali itusaidie sana ili ije itusaidie kutafuta kwenye huyu kijana anatoka, sababu ni kijana ambaye kwamba bado ni mdogo sana, na si eti yeye ni mwenda wazimu, lakini ana akili tu tahira ambayo kwamba anaweza rekebishwa na arudi katika laini ya kawaida. Kwa hivyo vijana kama hawa wanatupea changamoto hapa sana, sababu ni kijana ambaye kwamba analala nje, kukula anakula, tunajaribu kusaidia yeye namna ya kukula, lakini mambo na malazi anatupea changamoto sana, mpaka tuna hofu sana anaweza kupata shida hapa nje usiku, sababu hapa duka moja ni mahali penye pamebebwa na changamoto nyingi sana za usalama, na tungependa serikali tafadhali mtusaidie sana huyu kijana aweze kupatikana kwao. Ni hayo tu, na ni vile serikali tunaomba tu mtusaidie.
Kwa majina ni Joshua Kinde Tole, nilikuwa mkaaji wa Emuhaya. Na hii maneno ambayo ndugu zangu wameongelea ni mambo ambayo inatusitikiza sana, kwa sababu huyu jamaa nimekuja hapa wakati wa mvua ya usiku na jioni na asubuhi. Huyu jamaa akawa amenyeshewa mahali hapa, hana namna ya kujikinga. Na nilivyowauliza mshai ripoti hii maneno kwa serikali, wakasema washaambia mzee wa kijiji, washamwambia pia naibu wa chief, na nikawa advise tena mwende muone OCS kwa kuwa hii maneno ni iko vibaya sana, huyu jamaa anaweza kufia hapa na mkateseka. So waliniambia walienda nyuma kidogo, ni miezi kama 3-4 tangu waripoti hii maneno, na kufikia sasa vile nimekuja kuulizia, tunapata hakuna mtu yeyote ambaye amekuja, akiwa ni DCC hajaifika, ACC hajaifika, chief hajafika, assistant chief hajafika, hata OCS walipiga report hajaifika. Na hii maneno Tunashangaa serikali inafaa itetee watu gani? Watu kama ndio watu wa kutetewa. Ripoti ikishafika inafaa wafikiwe, waangaliwe. Hata nasikia hii serikali iko na mambo ya housing project. Watu kama ndio wanafaa kuwa wamepewa makao na bado wako hapa hawajapata mahali pa kukaa. So mimi ningeomba kama mtu anayejali haki za binadamu, huyu jamaa atafutwe sana, kama serikali imkimbilie, imchukue, impatie makao, kwa sababu hapa ni hatari. Hii ni kwa barabara, trela ikitokea huku naingia hapa, huyu jamaa atafinywa hapa na itakuwa ni shida kwa wakaaji wa eneo hili. So serikali mjitokeze, mkuje mchukue huyu jamaa, unganike na familia yake, ama mtafutie mahali pa kukaa, sio kwa barabara hivi. Asante.
Lira lyanje bananga Charles Ambuka Murefu, nindi omwibulwe Buyangu Junction yano, ne kasi yanje khula duka moja ano. Khwaliyo ni nyanga fulani ndali ndakhola khukasi yano, ne nimbukana nende omusiani fulani omubukha mbu ukone mujikoni abatekheranga chinyeni ano. Ne kijana huyo mbuo khwamala khubukulakho nafasi yokhumureba arulanga, lakini sianyalile khubola ta sikila obuwongu bwesi buli obuwongu buli timamu bwonyala khujiba marebo khulondokhana nende omundu ngana bwamurebele tawe. Khulwa kenako khusaya serikali ya Kenya ekhonye sana kijana uno mbu amanye okhunyolekhana arulanga, sikila okhukona khwakonanga ano mbu akonanga elwanyi, ne duka moja na abundu amanyikhana sali abundu womulembe tawe, especially amasako kabutukhu sali abundu womulembe tawe. Anyala khunyola ano amakhuwa akarali amalayi tawe, alafu ifwe bamenya khuchake okhulaumwa buchwa. Kwa hivyo serikali ekhonye iche eyenge kijana uno arulanga bamukalusyewo. Sio ati ni kijana walalukha tawe, lakini akili ye niye erali timamu sana tawe, lakini asili khulalukha kabisa tawe, sikila khuna makhuwa kandi konya khumureba la khujiba bulayi, lakini akandi nomureba za khujiba tawe. Olo khumureba notema khucha khumureba arulanga wabwe abwene asa mbicha mukosane kabisa, akhuchipa che bindu biralikho tawe. Kwa hivyo ako konyene kambe nako, tafadhali serikali mwiche mukhonye amakhuwa karakhamunyolano muchake khubola mbu sikhwabolakho tawe, nekene ako konyene kambe nako.